Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa maafisa wakuu wenye cheo cha meja waje waushushe muhuri kaburini. Asante. Inaombwa sasa maafisa wakuu wenye cheo cha meja waje waweke mwili kwenye kizikio.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa maafisa wakuu wenye cheo cha kanali waweze kuja kuweka mwili wa mpendwa wetu kaburini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa tafadhali tusimame. Brass band tuendelee. Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tuketi.
Sasa
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaombwa sasa nimkaribishe Baba Askofu kwa ajili ya kumalizia ibada kwa mujibu wa taratibu za kidini.
Namkaribisha Baba Askofu Dr. Isaac Kisiri Laizer kwa sehemu inayofuata. Tuombe wakati ule mkuu wa kanisa akielekea kaburi, mababa askofu wote waliovaa mavazi ya ibada tutasogea pamoja naye kwenye eneo la kaburi anapoendelea na sehemu ile itakapofika. Karibu Baba Askofu Kisiri.
Tafadhali tusimame, tusimame kurasa ule wa 5 wa vijitabu vyetu. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nanyi nyote. Amen. Lakini najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na mwili huu utakapokuwa haupo, nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. Upandwa katika uharibifu, upandwa katika aibu, upandwa katika udhaifu, upandwa mwili wa asili. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, hapo ndipo litakapokuwapo lile neno lililoandikwa, kuwapi e mauti kushinda kwako? Mungu na ashukuriwe.
Tutaimba 171, nimepita ulimwengu, ulimwengu ni mzuri. Nimepita kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. Edward, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ile ya mwisho. Amen.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora. Nasi Mungu twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti, kwani kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi Mungu utuhurumie na utujalie imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tunakuomba Mungu tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe Mungu hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe Mungu utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Na tupokee baraka za Mungu sisi sote tunaomtegemea. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya matendo yake na akifanya ndani yetu limpendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu na yeye milele na milele. Amen. Bwana akubariki na kulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na kuinulia uso wake na kupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na huu ndio mwisho wa sehemu ile ya ibada, na naomba tuketi sasa.
Asante, tunakushukuru. Tunakushukuru sana Baba Askofu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa tunakwenda kuweka udongo katika mwili katika kaburi la mpendwa wetu hayati Edward Ngoyai Lowassa. Inaombwa sasa nimkaribishe mjane wa marehemu mama yetu Mama Regina Lowassa, tafadhali karibu.
Wajukuu, Tanzania Arusha imezizima, inakulilia baba.
Brass band, tuendelee.
Mheshimiwa Rais, inaombwa tafadhali tuketi.